Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kufuatia taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mtalii akifurahia kumuua mamba mkubwa aliyemuwinda, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA imetoa taarifa ikielekeza kuwa bado inafanyia uchunguzi kuhusu swala hilo. Taarifa ya TAWA inasema kuwa hivi karibuni katika mtandao wa kijamii wa Twitter imesambazwa picha jongevu video clip inaonyesha kuwa mtu akifurahia kuwinda mamba mkubwa nchini Tanzania mwenye rekodi ya dunia. Taarifa hiyo imeleta taharuki kwa umma. TAWA inapenda kuufahamisha umma kuwa uwindaji wa kitalii hufanyika kwa kuzingatia sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283 pamoja na kuzingatia kanuni za uwindaji wa kitalii za mwaka 2015 na marekebisho yake ya mwaka 2017, 2019 na 2020. Uwindaji wa kitalii pia husimamiwa na mkataba wa kimataifa wa biashara ya wanyamapori na mimea iliyo hatarini kutoweka, ambao nchi yetu imeidhinisha mamba ni miongoni mwa wanyamapori wanaolindwa na mkataba huu na wameweka katika kipindi cha pili cha Apex 2 ambao linaruhusu matumizi ya uvunaji ikiwemo uwindaji wa kitalii. Masharti ya uwindaji wa mamba kwa mujibu wa kanuni na mkataba wa CITES ni kuhakikisha mamba wote wanaowindwa nchini hawazidi 1,600 kwa mwaka. Mamba anayewindwa ana urefu usiopungua sentimita 300. Vibandiko maalum skin tags vinafungwa katika ngozi ya mamba wanaowindwa na vibali vya CITES Export Permit zinazotumika kusafirisha nyara zitokanazo na mamba waliowindwa. Chini ya sheria ya mkataba huo, mtu yeyote anayeruhusiwa kufanya uwindaji wa kitalii badala ya kupata kibali kutoka TAWA na kutimiza masharti kama yalivyobainishwa hapo juu, TAWA ina wajibu wa kusimamia uwindaji huo katika hatua zake. Kumbukumbu tulizonazo zinaonyesha kuwepo kwa vibali vya uwindaji wa wanyamapori ikiwemo mamba katika maeneo mbalimbali nchini. Kuhusu video ya clip inayosambaa, TAWA inaendelea na uchunguzi kuona kuwa hakuna ukiukaji wa sheria za uwindaji. Mara baada ya uchunguzi kukamilika, taarifa kamili itatolewa na hatua za kisheria zitachukuliwa iwapo ukiukaji utabainika.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.